Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, kulingana na sensa ya mwaka 2022, wilaya ya Mafia ina jumla ya watu 66,180 ambao kati yao watu 19,600 wanaishi mjini na watu 46,580 wanaishi vijijini. Wilaya ina tarafa 2, kata 8, vijiji 23 na vitongoji 131. Mheshimiwa Waziri, kata zote 8 zinahudumiwa na RUWASA na kijiji kimoja tu kinahudumiwa na mamlaka ndogo ya maji safi na usafi wa mazingira Kilindoni, ambapo ni hapa mahala tulipo. Hali ya huduma ya maji wilayani Mafia. Mheshimiwa Naibu Waziri wa Maji, vijiji 11 vinapata huduma ya maji safi na salama inayotosheleza na vijiji 8 vinapata huduma ya maji ya wastani, huku vijiji 4 vinapata huduma ya maji katika kiwango cha chini. Hali ya huduma ya maji vijijini. Huduma ya maji vijijini inatolewa na Wakala wa Maji na Usambazaji wa Usambazaji Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini RUWASA, ambapo upatikanaji wa huduma ya maji ni asilimia 76.2 sawa na watu 50,429. Huduma ya maji inatolewa na skimu za vijiji 7 ambazo zinahudumia vijiji 11. Skimu 3 ndogo ambazo zinahudumia vijiji 3. Huduma ya maji mjini. Huduma ya maji mjini inatolewa na Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira Kilindoni, ambapo upatikanaji wa huduma ya maji ni asilimia 34. Utekelezaji wa miradi ya maendeleo. Katika mwaka huo tumetekeleza mradi wa uboreshaji wa kisima cha pampu ya mkono kwa kubadilisha kujenga mfumo wa usambazaji maji ambayo iligharimu karibu milioni 75,369,696 na senti 69. Mradi umekamilika ambapo ulikuwa na ujenzi wa nyumba ya mitambo, ulazaji wa bomba kuu kwa kilomita 1, ujenzi wa mnara wa mita 6 ambayo inabeba tenki ya lita 20,000, ulazaji wa bomba za usambazaji zenye urefu wa kilomita 1 na ujenzi wa vituo vitatu vya kutolea maji. Mradi unatoa huduma katika eneo husika. Pia tulitekeleza mwaka huo 21/22 tumetekeleza uboreshaji wa kisima cha pampu ya mkono kwa kujenga mfumo wa usambazaji maji katika eneo la Chungurume ambayo iligharimu milioni 50,959,254. Kazi imekamilika kujenga miundombinu ya nyumba ya mitambo, ujenzi wa mnara wa mita 6 na kuweka tenki la lita 10,000, ujenzi wa vituo vitatu vya kutolea maji ambavyo katika mwaka huo kwa jumla ya miradi yote miwili imegharimu milioni 126,358,953 na senti 69. Hii ilikuwa ni fedha ya PBR. Pia tumetekeleza katika mwaka huo 21/22 tumetekeleza upanuzi wa mtandao wa usambazaji maji kutoka kijiji cha Mlongo kwenda kijiji cha Mibrani, ambapo ulazaji wa bomba wa kilomita 17.6 ulifanyika na ujenzi wa vituo 7 vya kuchotea maji ulifanyika. Pia tulitekeleza ujenzi mradi wa upanuzi wa mtandao wa usambazaji maji Kirongwe kwenda kijiji cha Jojo kwa ujenzi wa tenki ya lita 45,000 juu ya mnara wa mita 10, ubadilishaji wa bomba kuu kilomita 1 na ulazaji wa bomba ya usambazaji kilomita 3.1 na ujenzi wa vituo 8 vya kutolea huduma ya maji. Hii ilitumika milioni 532,979,218 na senti 49. Hii ilikuwa ni fedha ya Uviko. Katika kutekeleza utoaji wa huduma ya maji safi na salama wilayani Mafia, RUWASA inashirikiana na wadau mbalimbali Katika kipindi cha Disemba 22 hadi Agosti hii mwaka huu, RUWASA imeshirikiana na taasisi ya kidini ya Kiislamu ijulikanayo kama WIPAS kuchimba visima vya maji na kufunga pampu za mkono 15 katika maeneo yaliyokithiri kwa uhaba wa maji vijijini. Visima hivyo inagharimu takriban milioni 112, ambapo ni kila kimoja kinagharimu shilingi milioni 7,500,000. Miradi iliyotekelezwa kwa mwaka wa fedha 22/23. 22/23 tulikuwa na ukamilishaji wa mradi wa ujenzi wa miundombinu ya usambazaji maji Kilindoni na kuunganisha huduma ya maji kwa wateja 100 ambayo inagharimu bilioni 4.311 74,200 na senti 65.
Hii ilikuwa ni mkataba, lakini mkataba huo bajeti iliyotengwa ni bilioni 2 milioni 488 895 laki 2 na 9 na senti 11. Fedha iliyolipwa ni milioni 464 446 661 100 elfu na senti 10, ambao kazi iko katika asilimia 20, na hii fedha ni ya mfuko wa maji. Pia kulikuwa na kukamilisha mradi wa ujenzi wa miundombinu ya usambazaji wa maji Kilindoni awamu ya pili, kwa maana inatekelezwa katika kijiji cha Kifinge, milioni 700, gharama ya mkataba ni milioni 757 laki 131 955 na senti 8, na fedha ya bajeti iliyotengwa ni kama ilivyo kwenye mkataba.
Tunakuomba utusamee kwa kurundikia hivi vitabu vyote. Hii ni desturi ya watu wa Mafia, ni wakarimu sana. Kama unavyoona mapokezi wamejitokeza kwa wingi wao.
Ndiyo. Yeah. Yes.
Nilikuwa nataka vibaki vitabu viwili lakini nikakosa cha kutoa sababu kila mmoja analia, angalau Mheshimiwa Waziri asaini.
Yes.
Kwa hiyo tunakukaribisha sana Mafia.
Yeah.
Hili eneo ni zuri, huko tunaliita paradiso.
Asante.
It's a paradise.
Mm. Yeah.
Ni sehemu ambayo ni kilomita 120 kutoka jijini Dar es Salaam. Tuna kilomita za mraba 972. Tuna kisiwa kimoja kikubwa, lakini visiwa vidogo vidogo viko 8. Kati ya hivyo vitano vinakaliwa na wananchi na huduma ya maji inafika. Na visiwa vitatu ni hifadhi ya bahari, pia tuna hifadhi ya bahari. Kama unavyoona hapa mbele yetu, huyu jamaa ni samaki mkubwa mwenye mita 20, anapatikana Mafia tu na ana rafiki kwa wanadamu, tunaogelea naye, hana shida. Kwa hiyo Mafia ni sehemu salama kabisa, hakuna wizi. Hapa ni sehemu pekee unaweza kuacha pochi roundabout wakakukimbizia umesahau. Hakuna wizi, lakini pia bangi inauzwa ghali sana hapa kwetu sisi. Na inauzwa ghali sana kwa sababu haipo. Kwa hiyo watu wetu ni wema kwa kweli, mjisikie mko huru, Mafia iko salama, hakuna matishio ya kigaidi, hakuna wizi, hakuna lolote. Na Chama cha Mapinduzi kimetawala kila mahali. Madiwani wote 8, wenye viti wa serikali za vijiji wote, lakini hata mimi pia ni kada wa chama. Niko na comrade mwenzangu hapa. Kwa hiyo tunafurahi kukupokea kwetu. Kesho utakuwa na ratiba ngumu. Baada ya kukukaribisha Mheshimiwa Naibu Waziri, ni kuruhusu na wewe uwasalimie tu kidogo hao watu, baada ya hapo tuweze kuahirisha ratiba hii ya jioni.
Ujana wangu wote sikuweza kufika, na karibia uzeeni sasa ndio nimeingia Mafia. Kwa kweli nimefurahi sana.
Karibu sana. Karibu sana.
Asanteni sana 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 kwa mapokezi mazuri, nimejisikia vizuri, nimefarijika na ninajiona mwenye deni kubwa kutokana na mapokezi haya. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwanza ni kushukuru wewe binafsi lakini na ofisi yako kwa mashirikiano mazuri ambayo yamejionyesha dhahiri. Hakuna haja hata ya kusema serikali na chama kiko vizuri. Kwa matendo haya tu imeshajidhihirisha kwamba serikali na chama iko vizuri, na serikali na chama ikishakuwa vizuri, tutarajie maendeleo makubwa na mageuzi makubwa sana kwenye eneo husika. Kwenye hili ninawapongezeni sana. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nikushukuru kwa ushirikiano wako na wizara yetu ya maji kwa kuona kwamba meneja wa wilaya ukimsoma unamwona yuko comfortable, maana yake kama mwenyekiti wa kamati ya usalama wilaya yuko naye vizuri. Mwingine angekuja hapa angeanza kutetemeka tetemeka tu, lakini yeye kasogea mpaka anathubutu kupiga picha karibu yako. Basi inaonyesha mashirikiano ni mazuri, na sisi kama wizara hayo yamekuwa ni ushauri wa mara nyingi sana kwa watendaji wetu kuona kwamba hawawi mbali na mkuu wa wilaya, ofisi, lakini vile vile chama. Lengo ni kustawi na kuendelea kuongeza maboresho ya kutoa huduma kutokana na wizara yetu ni inayosimamia uhai wa wananchi. Mara zote Mheshimiwa Waziri wetu Jumaa Hamidu Aweso anapenda kusema maji hayana mbadala. Anakuambia unaweza ukaacha kula ugali ukala makande, ukala ndizi, ukala ubwabwa, lakini maji ni maji. Hata upewe soda ndoo nzima hapo, bado utatamani upate maji japo robo lita. Kwa hiyo maji yana umuhimu sana, na kwenye hili tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais. Amelivalia njuga toka akiwa makamu wa rais. Sasa alipopewa viatu kamili, tumeweza kuona mafanikio makubwa ndani ya wizara, kwa sababu ameiwezesha dhahiri kuonesha kwamba Alichokuwa akikiongea amekuwa akikimaanisha. Tuna chuo cha maji cha miaka mingi kilishakuwa kinaelekea kupotea, lakini kwa uwepo wa Mheshimiwa Rais, kwa dhamira yake safi ya Wizara ya Maji amekifufua. Sasa hivi ninavyoongea kimepata sura mpya kabisa, kimeshawekezwa kwa kuboresha mazingira kwa maana ya ukarabati wa majengo, lakini vile vile kuona kwamba watumishi wanaendelea kuongezwa kila wakati inapowezekana, lakini idadi ya wanafunzi pia wanaodahiliwa ni wengi. Kwa hiyo tumejiwekea mkakati kwamba wale vijana wanaomaliza kile chuo ndio waje watusaidie kwenye hizi CBSOs, lakini vile vile kwenye miradi yetu huku vijijini, kwa sababu wanakuwa bado wana ari, wametoka kumaliza tu masomo yao. Kwa hiyo hata huku Mafia una upungufu wa watumishi, hili nalo nalichukua na litakuwa sehemu ya